Moja ya habari kubwa sana hivi sasa katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na vita ambayo imeanza tena kati ya Martha Mwaipaja na Beatrice Mwaipaja. Na siku ya jana Martha Mwaipaja aliweka posti hii kule Instagram. Juu kabisa akaandika "I love my daughter." Kisha akaendelea kwa kusema, mwanzo wa kunukuu, "Leo nataka kuongea jambo kuhusu mwanangu Jonita. Mnaomtukana binti yangu, na ni nani kaongea kuwa huyu sio mtoto wangu? Mimi ndo mama yake, na hata dunia igeuke nitabaki kuwa mama yake daima. Acheni kumtukana mwanangu. Kila mtu ana familia yake na ana maisha yake. Basi kila mtu aishi na maisha yake. Kesho ya binti yangu iko mikononi mwa Mungu na mikononi mwangu. Hakuna anayemfahamu mtoto wangu zaidi yangu. Nimenyamaza kwa muda sasa. Achaneni na mtoto wangu. Nakupenda sana binti yangu." Mwisho wa kunukuu. Baada ya kuweka posti hiyo huko Instagram akaona haitoshi, ndipo ambapo akaamua kujirekodi video nyingine fupi na kuiweka katika mtandao huo wa Instagram. Wacha tumsikilize kidogo.
Leo niko hapa kuambia kitu. Jamani, nawaomba sana. Acheni kutukana mtoto wangu Joan. Acheni. Kila mtu ana maisha yake, ana watoto wake, ana familia yake. Dili na familia yako na maisha yako. Acheni hii tabia, mmejiseti, mmejipanga kutukana mwanangu Joan. Nawaomba sana, ni mtoto wangu mimi. Na wewe dili na watoto wako wewe. Mbona mimi sijawahi kutukana mtoto wako yeyote? Sijawahi kuwaza nitukane mtu yeyote. Nawaomba sana, acheni kutukana mwanangu.
Pia kuna voice note ambayo imevuja katika mitandao ya kijamii, na katika voice note hiyo tutapata kusikia Martha Mwaipaja akizozana na mdogo wake Beatrice Mwaipaja. Niwe muwazi tu, Beatrice Mwaipaja akazungumza maneno mazito sana kwa dada yake Martha Mwaipaja. Okay, nisiongee mengi, wacha tuwasikilize.
Msidili na mimi. Wewe umempigia simu mama leo. Maneno sio ya miaka 47, sijui mnatoaga wapi? Kili. Martha natamani kitu kimoja. Natamani ila sina jinsi.
Bite.
Kila ukimpigia simu mama anachanganyikiwa wiki nzima. Achana naye. Wewe unaambia mzee mama hajui kulea, sijui mama hana hekima. Baki, wewe uliwahi kumwambia mama kwamba una wazazi wengine huko, sijui watu wamekwambia. Baki nao.
Ona sasa. Umeelewa Bite? Bite, unanisikia vizuri?
Ninachotaka kitu kimoja.
Sawa, hiyo nimekukubalia.
Mnapotupigia simu au kututumia meseji, mnamchanganya mama yangu.
Mimi nikiongea kama hivyo, Mimi nikiongea kama unavyo mimi nisikilize basi.
Mnamchanganya mama yangu. Sitaki Martha. Mimi sitaki na mama yangu.
Sasa nimekupa chance ya kukusikiliza, unaona mjinga.
Nitoka.
Ningeongea kama wewe usingenisikia wala mimi nisingekusikia.
Sikia.
Sasa nisikize la mwisho tu.
Mimi sikutaka kuongea na nilitaka umwambie huyo Joan.
Sasa ulitaka nini? Nisikilize basi. Joan, si unataka nimseme hapa hapa aniambie na yeye.
Nataka hivi. Martha, Joan sio kumsema.
Nieleweshe vizuri. Anakutumiaga
Joan mwambie utakapojua. Mimi namjua Joan. Joan ananiambia kabisa nimeshindikana. Hapa nilipobika akili nimempa Joan. Yaani anaongea vitu ambavyo hata ukikaa ukifikiria unasema hii.
Sasa mimi kama sijui.
Dada anakaa na pepo, anakaa na nini?
Kama sijui.
Mbona sasa shida ni nini? Mmebarikiwa, mbona mimi kila siku? Mbona mimi kila siku mrelax na maisha yenu ya raha? Mbona kila siku bite, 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 bite? Nini shida?
Bite, nikwambie kitu kimoja.
Martha, furahia maisha yako.
Nikwambie.
Martha, siku moja katika hii dunia Mungu atakuja kukuonyesha mchawi wako wa kweli. Nakwambia hujaanza vita na mimi.
Uko tayari?
Na mimi najua. Kwa kadri ambavyo Mungu alikutoa, kwa kadri ambavyo Mungu wangu, Mungu alikutoa kwa John Saidi, atakuja kukutoa mikononi mwa Joan.
Umemaliza niongee kitu kimoja tu.
Utakuja ulie kama mbwa wewe.
Bite, umemaliza?
Nakwambia sasa.
Umemaliza?
Najua kwa
Najua wewe ni mtu makini sana na umesikiliza kwa umakini mkubwa. Niambie kwenye sehemu ya comment maoni yako kuhusu ugomvi huu ambao unaendelea hivi sasa. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama ya kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutoweza kupitwa na video zetu zenye lengo la kukuburudisha na kukuelimisha. Mimi naitwa Dennis Jenson na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.